Yote sababu ya mwalimu.
Afu wewe mimi nabeba begi ile afu unaniangalia, si ndio?
Basi leti.
Beba hili. Afu wewe sikia, humo kuna vitu vya maana humo ujue humo. Kesho malaki unapokuja shule njoo na begi langu.
Sawa.
Utawala huo malaki mimi naendeleza mpaka yaani wote sio walimu tu hadi ni wanafunzi.
Nimekuelewa.
Sheria baridi.
Unaweza ukaenda. Lakini
Kumewaka leo.
Sasa hizi mama za kazi.
Salama. Nzuri tu.
Mama nataka nitoke.
Unatoka naenda kufanya nini?
Nataka niende tu kwa rafiki yangu. Naenda tu.
Alafu kufua nguo zako na kufulia.
Tunanifuliaga.
We! We! Nimeosha mivyombo milioni ya mivyombo ile. Umeondoka hapa mivyombo nimeiosha ile pale. Unavyoona nimechoka. Saa hizi hapa nimechoka kufua nguo zako. Chukua ndoo uende bombani ukachote maji ufue nguo zako. Nimechoka. Minguo hujafua na kesho shule. Alafu na namba atakwenda kwa rafiki yako. Hiyo minguo nakufulia nani?
Sio unanifuliaga.
We! We! Eh?
Unanifuliaga.
Ah, kumbe mtoto mleavo ndo akuavo. Sasa kama nilikuwa nakufulia siku za nyuma, sasa hivi ufue mwenyewe hizo nguo zako.
Ah, mimi siendi.
Nasema naomba unielewe.
Aka.
Hivyo unanisikia unisikii?
Hata siendi.
Wewe. Unilipi mimi wewe mbwa wewe? Chukua ndoo ile kachote maji bombani, mambo ya kufulia yashapita.
Ah, mama wewe unanifuliaga.
Naomba unielewe. Umenielewa? Chukua nguo ile na ndoo ile pale kachote maji bombani ufue nguo zako. Alafu ndio uende na hizo safari zako zisizokuwa na maana huko. Nimemaliza, sirudii.
Ah, mama.
Nimesema sirudii.
Mimi sichoti.
Basi sasa kama uchoti nataka nikuone leo. Unafua nguo ufui?
Sifui.
Wewe shetani wewe, nimekwambia hizo nguo unafua ufui.
Mimi sifui.
Haya, fanya haraka, fanya haraka. Mbwa wewe.
Vitu vyenyewe vya jana ulosema umepigwa na mwalimu umefeli ndio hivi.
Mzee mwenzangu choma hata sports basi tulipuke kama vipi mwanangu. Si unajua usawa wenyewe hali umekaba rafiki yangu yani.
Da mwanangu wewe bwana. Unapenda sana kitonga ila haina shida, ngoja tuwashe mpepe. Si unajua ndo zetu baba. Bwana gee moto bwana.
Mimi sio Mungu.
Ah.
Ina moto hapo.
Haina shida baba. Hivi beti va China. Mwanangu naangalia mpepe baba, una mwani ongo.
Ah, mwanangu wewe acha. Jua Yesu miliona ndugu yangu jua kali rafiki yangu hela hamna mwanangu. Kwa vipi nalindana mwanangu hivyo hivyo mdogo mdogo. Si unajua?
Sema nyinyi mnakuwa mna tamaa sana vyenu mnatumia mbali kweli.
Ah, si unajua mwanangu, mimi na oh mwanangu sana mwanangu wengi wala nacho mwenyewe si unajuaga mwenyewe sinaga mambo mengi lazima nikutoege mchizi bote wangu yani.
Ah. Mimi ninavyokujua wewe mwanangu kagana chako mwanangu mkuda kweli yani. One time moja nikipitaga pale kwa nitasikia oh vipi? Kila nikikushtua vipi mwanangu unajua ah wewe bwana mimi sielewi sina kitu. Mkiona vya wenzenu ile.
Sasa mwanangu unaangalia sports tu na unalia hivi mchizi boti wangu. Sasa bwana mwanangu siku nimekupa kilo moja ya unga pale mbona hujapiga kelele mselangu? Wakati jua mimi najua mchizi boti wangu kakwama jua ile kali mwanangu hana kitu.
Wa.
Wewe sports ya 200 rafiki yangu unapiga kelele kiasi hicho rafiki yangu.
Haina shida baba mwanangu, kwa unga wako unanitangaza uongo.
Hamna mwanangu, sio hivyo.
Wapogolo walivyo.
Sema sio maisha. Yaani unga unanitangazia mwanangu eti bogi kweli babangu eti unga tu.
Wapogolo walivyo. Ah, maana ke mwanangu naona sigara tu mwanangu naongea maana sigara unazidi kuinyonya wewe tu rafiki yangu. Sikuelewi mchiziboti wangu wewe na yani hapa nina ukakasi shingoni umejaa vibaya mno mwanangu, kitu kimepaa toko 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 kimejaa kwenye koo hapo rafiki yangu.
Yaani baba jela leo tu nyapala ni leo nimewasha sasa hivi tu nikutembezee.
Sasa unajua mwanangu tunalindana hivyo hivyo mwanangu, jua kali hilo mchiziboti.
Wewe tulia.
Barida mwanangu, kama mimi nakusikiliza ila mimi najua ipo siku utakuwa kwenye utawala wangu tu mwanangu.
Haina shida, bora ndo maisha.
Ah, hapa. Sasa maana ngoni migration wewe hujui?
Ndio sijui.
Kwa define yake nayo hujui?
Sijui, ndio maana tumepigwa, ndio tumefeli hapa.
Jamaa. Tutumie jamaa. Hadi ngoni language
sijui.
Hadi mfekano.
Sijui chochote hapo unavyoniona.
We, usitaki kuniambia bwana. Wewe mbona? Hadi causes of nani mfekane ho?
Sijui chochote.
Ah, sawa. Ngoni migration is a movement of people from one place to another in our country. Umeshaelewa? Yaani Wangoni walivyokuwa wanazunguka kwenye maeneo ya watu walikuwa wanaenda nchi za nje, nchi za ndani pamoja na za nje.
Yaani mwanangu umeniokoa mchiziboti wangu mwanangu, hatari mwanangu. Ah, yaani wewe mwanangu wewe acha tu mwanangu. Umeniokoa vibaya mwanangu, shingoni kulikauka.
Blaza nitembezee hata sports nipige hata mbili tu.
Nakupa mdogo wangu hii sigara tu mwanangu, wewe mwenyewe nimekaukiwa sasa ndio hivyo tu mwanangu, nalindana hivyo hivyo mwanangu.
Yule anavuta bange, wengine watoro shuleni, yote sababu ya mwalimu.
Unaona jua kali kama hivi mpaka vitu vinakauka, ni mpunga wenyewe kama hivyo unavyoona ulivyokauka.
Sema mwanetu katutoa.
Hali ngumu.
Mwanetu.
Kwa hiyo hapa leo mfekane wao anakuambia was refer to the end disturbance which compound the rise of the growth. Umeona? Kwapo anakwambia mfekano yani hivyo ni vita vitokeaga nyuma kabisa. Mpondo wazee watu wa kale.